Baada ya trending za muda mrefu sasa rasmi bana ASHUREY ameamua afunguke A to Z na kueleza kuwa mpole. Mimi nimepunguza sauti tu kwa sababu ASHUREY naye kapunguza sauti kama mimi. No way out. Ukiwa unatafuta pesa lazima uwe mpole. Imagine unacheza, upo kwenye kazi yako na umeambiwa unogeshe stage, alafu baada ya hapo yanakukuta mazito. Hey! Mambo ni vipi haya? Karibu sana bana. ASHUREY ameweza kufunguka moja kwa moja kwa kile kitu ambacho kiliweza kutokea stejini pale Mbeya kwenye Retro Tour akiwa na mzee mzima Diamond Platnumz. Sasa ile video bana imezua gumzo. Hivi kwa upande wako ungekuwa ndo ASHUREY upo kazini pale, ulitakiwa ucheze vile ama ilikuwaje? Sasa rasmi ASHUREY amekuja kufunguka A to Z kila kitu ambacho kimeendelea na behind the scene hicho kitu kuna nini? Mimi nikwambie karibu sana nikujuze kwa kile kitu ambacho ASHUREY ameweza kufunguka by dance wa WCB, dance wa Zuchu, dance wa Diamond Platnumz. Na hiki ndicho alichoweza kukufunguka, lakini kabla sijakujuza basi tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, labda ili kuweza kupata update na kile kitu ambacho kinaendelea hapa kwenye channel yako pendwa kabisa, kwa sababu hapa ndo unapata exclusive za ndani zaidi kuhusiana na kile kinachoendelea kwa mastaa mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap. Sasa ASHUREY bana amekuja kufunguka, japo alikuwa kazini, lakini inabidi ujishushe tu ili mradi uweze kulinda kibarua chako. Najua wengi wameitazama hiyo video na pia nilielezea kwenye video iliyopita. Kama hujaitazama video iliyopita, kisa mkasa A to Z namna ilivyokuwa hadi Zuchu akareact, Diamond akareact, video zote ziko hapo. Cha kufanya tu tazama chaneli yetu hapo, utakutana na hizo video zote ambazo Zuchu pamoja na Diamond wameweza kureact, na pia Maimartha ametia neno. So unajua Maimartha apitwagi na jambo, na Maimartha ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kueleza kuhusiana na hiki kitu. Sasa hivi this time around ASHUREY amekuja yeye mwenyewe kuzungumza na kuweka wazi kile kitu ambacho kinaendelea, na pia akasisitiza pesa, akasisitiza kabisa kila kitu ambacho kinaendelea A to Z. Ni kweli yupo kwenye uhusiano na mshikaji ama kuna nini? So karibu sana bana ASHUREY ambaye ni dancer wa WCB, pia dancer wa Diamond Platnumz, dancer wa Zuchu, dancer pia, yani ni kwa kifupi tuseme tu ni dancer, kwa sababu dancer bana huna makazi maalum. Ukiambiwa bana yeye simu moja ikaita kwa Mario, njoo bana kuna kiasi fulani kudansi kwenye video yangu, chapu ghafla binivutu unamwaga bosi wako mbele, kwa sababu wale sio kwamba eti unalipwa kama mshahara wa mkataba. Waliolipwa watu wa mkataba ni akina Muze Yobu, hao tayari wenyewe wameshajitengenezea ka brand flow fulani hivi, si unajua ehe. Sasa bana ASHUREY baada ya video yake akiwa na bosi wake Diamond Platnumz pale Retro Tour ikiwa ni Mbeya Green City, kwenye stage, just imagine ilikuwa ni ngoma ya Jeje, by the way kama sijakosea, yes, ilikuwa ni Jeje na Diamond kama kawaida yake. Na hii ngoma amekuwa akiipenda sana kuipiga tangu aanze Retro Tour zake. Alivyokuwa Mwanza pale aliipiga pia, na aliyeenda kudansi ile style ni yule yule ASHUREY, lakini yale aliyoyafanya Mwanza ni tofauti ambayo amekuja kuyafanya Mbeya, kwa sababu Mbeya ameongeza ufundi zaidi. Na nahisi behind that kulikuwa na story ambayo ilikuwepo. Najua alikaa yeye na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz, na kisha akamwambia tuko Mbeya, inabidi uoneshe ufundi, ongeza creativity, kuwa mbunifu, achana na zile steps za kawaida ambazo umezifunza wote pamoja, umewafundisha, I don't know, umefundishwa, achana nazo zile, njoo na kitu kipya, creativity. Ndio maana wengine wanakuambia kuiga, yani ubunifu sio kwamba kuja na kitu kipya. Muda mwingine ubunifu ni kile kitu kilichopo lakini unakiongezea maarifa kwenye hicho kitu. Amini kwamba kitu ambacho unakifanya sasa hivi wenzako washafanya long time ago, wewe umekuja kukiongezea ama umekuja kucopy complete au umejaribu kuwafikia lakini hujawafikia. Lakini vitu ambavyo hadi sasa hivi vipo tayari, watu wengi washavifanya, ni vile tu kupata identification kwamba nani na nani alifanya au ilikuwaje. Sasa moja kwa moja bana ASHUREY amekuja kueleza na kufunguka A to Z kitu ambacho kilitokea kati yake pamoja na Diamond Platnumz. ASHUREY kupitia Snapchat amezungumza na akasema kwamba kile kitu ambacho kimetokea ni muundo wa kazi, kazi inahitaji hivyo, so ilimbidi aweze kuongeza ubunifu na aweze kufanya show iweze kunoga zaidi. Mi actually naweza nikampongeza ASHUREY kwa sababu ameweza kuifanya show iweze kuwa miongoni mwa show bora na pia show maarufu sana. Ukiwa pale Dodoma ilipigwa jeje, lakini haikubamba. Dodoma lilibamba tukio la kupewa ua mwanadada Na akasema mimi namuelewa sana Diamond Platnumz. Lakini Mwanza pale tukio lilobamba, tukio gani? Alimpatisha Suma Mnazaleti, alimwagiwa pesa nyingi sana, japo Mwanza hakukuwa na matukio yaliyobamba kivile. Japo Mwanza walikuwa na tukio moja tu la kukesha mpaka asubuhi, alipiga show masaa mengi sana pale Mwanza. Hiyo ndo tofauti na iconic ya Mwanza. Lakini sehemu nyingine matukio kama hayo ndo hivyo, hilo la ua, lakini Mbeya limetokea la ASHUREY mwenyewe. Sasa hii video imeweza kuzua balaa kubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu bidada Zuchu hayuko tayari kuweza kuona hivi. Imagine mpenzi wako yupo stage ana dance kama vile. Au twende tu kwa boyfriend wa ASHUREY, yeye unaona kabisa yukoje kwa hali ambayo yuko sasa hivi, video yake na trend. Lakini kama ni mwanaume ambaye ana akili na amemruhusu ASHUREY aweze kufanya hiyo kazi, basi itamuuma ndio, lakini haitochukulia serious kiasi hicho kwamba useme ASHUREY anamchiti au la, kwa sababu anafahamu ASHUREY anafanya kazi chini ya lebo ya WCB Wasafi, na ile lebo moja kwa moja inahusika na masuala ya kucheza. So lazima utacheza, lazima utadansi. Hajui, labda kuna maelekezo alipewa nyuma, akaambiwa bana, ukifika pale act hivi, cheza hivi ama vipi, au ni ubunifu wake yeye mwenyewe kuongeza. Lakini kwa asilimia ambazo zilitaka zitengenezwe ili mradi show iweze kubamba zaidi, ASHUREY apewe maua yake. Sasa tunakuja kwenye engo ya pili ambapo ASHUREY je, kazingua ama hajazingua? Baada ya hapo nakuja kukusomea kwa kile ambacho aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Kwa upande wangu mimi ASHUREY bana hajazingua. So nitakuwa na pande mbili. Pande ya kwanza ni kwamba hajazingua. Kwa nini hajazingua? Yale ni maelekezo binafsi. Diamond ndo ametoa maelekezo kwamba uje na creativity mpya, uje ufanye jambo stage inoge, uje ufanye jambo watu watamani kuendelea kufuatilia retro tour ya Diamond Platnumz, na pia wanambea wasijutie kwa kutoa pesa yao kuweza kunitazama mimi kwenye stage. Lakini nikija kwenye engo ya kuzingua, amezingua kwenye engo kubwa sana. Imagine Diamond, kuna wakati fulani ukiitizama hiyo video hapo kama unaiona, na nitakuwekea pia utizame, kama alimzuia fulani kwa mikono yake miwili, yani kama anamrudisha fulani hivi nyuma, lakini hakutaka kureact direct kwa sababu angereact moja kwa moja angeharibu show nzima, na anajua kabisa show inaruka live na pia watu wa Mbeya atakuwa hivyo, na yeye pia ataonekana kama ameshusha brand fulani hivi, anamuogopa Zuchu. Sio kitu kizuri kuambia Diamond anamuogopa Zuchu, japo sio uhalisia, lakini maneno ya watu, na ukiona kabisa incident hii inaweza kuikwepa, kwa nini uikaribie sasa? Si bora uikwepe tu. Ndicho alichokifanya Diamond Platnumz. Hakutaka kuzima kabisa kusema kwamba acha, bali aliendeleza kwa sababu kulinda brand yake aliyokuwa nayo. Amemheshimu sana Zuchu na ndio maana akamsogeza pembeni ASHUREY, and then alivyoenda chini hakutaka kwenda. Yaani hata ukiangalia moment ambazo zilikuwepo na ASHUREY namna alivyokuwa na dance, unaona kabisa directly kuna jambo alikosa, aliko sawa. Diamond anataka kushuka lakini anaona kabisa nitaenda kuharibu, lakini kwa kuwa anakumbuka kwamba tuko kazini na target kubwa ni kuweza kuvuta audience wengi zaidi, na miongoni mwa vitu ambavyo vimetrend zaidi hiyo tu anayo imo kulingana na hilo tukio la nani, la ASHUREY. So Diamond alivyoshuka chini, watu tayari walianza kupiga kelele sana pale, wewe Zuchu anakuona, Zuchu, Zuchu akikuona Zuchu. Sasa Diamond akajua moja kwa moja akiacha anaonekana amemuogopa Zuchu, kamuogopa Zuchu, ambapo kitu ambacho sio tofauti kabisa na vile wasanii wanavyotakiwa kuishi. Sasa najua wameshamaliza, wamezungumza, na sidhani Zuchu kama ni mtu wa kumind kihivyo, kwa sababu anafahamu kabisa career ambayo ipo. Japo Zuchu hadi uje mbambie, hey, ni noma. Na nahisi hata mkataba ambao mkitaka kufanya naye collaboration video, basi lazima akwambie tafuta video vixen. Mimi sitokuwepo kabisa kwenye hizo issue. Yeye amebaki nyama ya mzee mzima Diamond Platnumz pekee. So ASHUREY bana ameweza kufunguka na kusema kwamba anaomba samahani na radhi kwa kile kitu ambacho anaweza kukifanya, lakini ilikuwa ni miongoni mwa sehemu ya kazi, na pia alikuwa anajaribu kuwa bora zaidi na kuonyesha ubunifu ambao alikuja nao ili aongeze target kubwa zaidi audience. Wewe unampa max ngapi ASHUREY? Unaungana naye kwamba kitu alichokifanya kiko perfect, ametrendisha tu au amezingua sana kwa sababu yule ni mume wa mtu? Nilikupitia comment section hapo, na pia usisahau kusubscribe channel yetu. Hii ni Bongo Recap.